Habari mtazamaji wangu tena, mimi ni Nancy nakuja kuwaletea mafundisho ya Kiingereza nikitumia Kiswahili. Ambao wananifuatilia wakati uliopita tulifikisha herufi ya H na ndio tulikuwa tunaita H. H, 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 H. Ukitaka kusema hapa, unasema H, H, hapa. Sasa leo tutaanza na herufi nyingine ambayo inaitwa I. Najua wengi tumeiona, wacha sasa tuisome tujue vile inaitwa na kutamkwa. I tunaitamka E. I, E. J, G, K, K, L, L, M, M. Turudie tena. Kwa wale wanajua kuzisoma kwa haraka, tulikuwa tunasema I, J, K, L, M. Wale walikuwa tunaimba nyimbo, lakini sasa wamerahisisha wakaweka tamko I, E, J, G, K, K, L, L, M, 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 M. I, E, J, G, K, K, L, L, M, M. Sasa nitajaribu kutengeneza majina nikitumia hizi majina nimeandika hapa, tujaribu kuzitamka pamoja. Hivyo ni I, tunaitamka E. Hivyo ukiona jina imeandikwa na E inasemwa iglo, iglo. Iglo ni mnyama fulani anaitwa hivyo. Na unaona kutamka ni rahisi sana sababu unasema E G. Remember hii tulisema, kumbuka hii tulisema ni G, G tunaita G, E G L O. Unaona vile ni rahisi? Iglo. L ndio hii hapa tumesema L, L. So ni E G L O. Hii tutaijua baadaye, inaitwa O na tunatamka O. O, tuseme kama orange. Kama ni Kiswahili ukiona ukiandika unaandika ogopa. Ona hapa. Sasa hiyo hapa pia tunaitamka hivyo iglo, iglo. Lakini unashikanisha vizuri sababu ni Kiingereza. Alafu J, J, J. Unakuja hapo unasema J, E, T, jet, J, E, T, J, E, T, jet. Najua wengi wanajua kusema jet, jet. Alafu K, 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 N, K, N, K, N, Ken. Kama unaitwa Ken, unajua jina lako unaandika K, N, Ken. L, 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 E, P. Hii ni P, P tunaisemanga P. Lip. S tunasemanga S. Lips. Unaona ni rahisi sana. Lips, lips. Hizi ni lips, ni mdomo penye watu wanapanga lips, ndio unasikianga kuna lipstick. Kuna lip balm, lipstick. Ni kwa sababu ni lips, lips ni hiyo part ya mdomo ambayo iko nje ya mdomo, ni tuseme wale wanaweza sema ni jinsi ya maumbile. Alafu nakuja M, M. Alafu jina ni M, up, map. M, M, up, map. Turudie tena. I, E, iglo, iglo. J, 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 et, jet. K, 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 Ken. L, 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 E hapa E. L, E, P, S, lips. M, M, Ma, up. Kumbuka hii tulisema A, Ile tukianza A B C nayo ilikuwa tunasema ni A, lakini tulikuwa tunaitamka A. M up. M up. Map. Turudie tena. I E ig lo ig. Kumbuka G ni G, L O iglo. Iglo ni mnyama fulani anaitwa iglo. Ukiweka iglo kwa Google utamuona vile anafanana. J J J E T J J E T jet. Jet si unajua ni hii ndege ya kupaa juu. Tumezoea kusema jet, lakini sasa unaona kutamka jet kama unajua hizi ni rahisi. K K K N K juu ni K K E K E K N K N Ken. Then tunakuja L L L L L E P S lips. Unashikanisha ni L E P S. Then wewe sababu ni Kiingereza hautasema lips, utasema lips. Unashikanisha mara moja lips. K A N Ken, J A T jet. Unasema haraka ni kama umeshikaniza zote. M M M Ma A P map. M A P map. Sasa tutarudia mara ingine moja, alafu tugojee video hiyo nyingine. I E igloo. J J J et J et. T tunasemanga t t. Na ndio maana ukisema hata today, today unasemanga today, unit O D today. K K K K K E N K E K K E K N Ken. L L L E P S lips. P hatujaifikia, lakini ndio nimekuambia tu mwanzo kitabu tuifikie. Hii inaitwa P. P na P tunasemanga P, P. Hii inaitwa S. Najua wengi wameona S, S, lakini S ikifika ni kutamka unasema S. Na ndio maana unasikia unasema sister, sister. M, M, M. Tunaanza tukifika kwa kusema tunatamka M, up, map. M na A zinakuja ma, p, map. Nadhani hiyo imetusaidia kwa leo. Unaweza subscribe juu nitatoa zingine. Nilisema nitatoa mpaka tufike Z. Nitatoa nyingine pengine kesho, kesho kutwa, mpaka wakati tutafika Z. Alafu tukifika Z tena tutaanza zingine zinaitwa blends, mpaka uweze kujisomea Kiingereza. Kiingereza ni rahisi sana na naamini lugha ni rahisi. Kwa hivyo hii sasa nitasema mara ingine moja, na tafadhali kama haukuwa umeangalia za kwanza, tulikuwa tumeanza A B C D E F G H. Fuatilia hizo zingine ndio ukimalizia uweze kujisomea maneno kadhaa. Wacha niseme tena. I E I E. Either hata kama imeandikwa na capital hivi, hii ni I kubwa na ndogo, J kubwa na ndogo. Hata ukiona vile vyovyote imeandikwa, tamko ni moja, ni ile ile. So usifikirie ati imeandikwa hivi itatamkwa tofauti. Tamko yake ni I. Na ndio unaona hapa naitamka hivyo hata kama imeandikwa hivi. Igloo. J J J E T J E. Tunapata J because of G E J. J E jet. K K K K E K E inakuja Ken. L L L E L E inakuja L. Kama hapa tungekuwa na A Badala ya E ingekuwa L, E, le. Kama ingekuwa A ingekuwa L, A. Kama ingekuwa O ingekuwa lo. Lakini sababu hii ni L, E, ni lips. Tuseme kama tukatoa hii A, E tuweke O, itakuja L, L, O, lo. Umepatana hapo? Juu hapo nao ni ya muhimu sana uelewe. Hii tamko ya L itabadilika tukiweka hiyo nyingine hapa. Na hii M, A, M, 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 A. Hapa hivi tuseme tungeweka E ingekuja M, E, me. Tungeweka E hapa tutoe I, I ingekuja M, E, mi. Okay? Hivyo kwa sasa tutamalizia hapo, na pengine hivi karibuni tutatoa hizo za kubadilisha hapa katikati, ndio itafuata after tumemaliza hizi, tutajaribu kuweka hizo za kutoa hizi katikati ndio mtu aweze kutamka hivyo vizuri. Kwa sasa nitafikisha hapo. Kama uko na swali lolote unaweza ulizia hapo. Utaweza ona email yangu, unaweza nitumia kama uko na maswali yoyote, na ujaribu kufuatilia kila wakati nitatoaga hii video ya dakika 12, sitapitishanga hivyo. Kama uko na shughuli unaweza pata nafasi ya dakika 12 tu kila siku kujitolea kusoma masomo ya Kiingereza. Kiingereza ni rahisi wale wanaokiongea Kiswahili. Asanteni sana. Unaweza subscribe, na kama uko na swali lolote niko tayari kukusikiza. Asanti.